Ni asante Mungu wetu, kwa maana Mungu wetu wengi wao wanajua na wewe, wala wakujui katika hii familia. Tunaomba Mungu uendelee kuwazungumzia na ili Mungu wetu wajue na wewe Mungu wetu. Tunazingira hii familia na damu ya Yesu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu endelea kuwahudumia mahitaji yao kila siku na kila mchana. Naomba Mungu wetu, wakikumbuka ndugu wao, wakikumbuka mpenzi, wakikumbuka baba yao, Mungu wetu uwe Baba, upendo wako uwe ukiwahudumia katika roho zao Mungu wetu. Ni asante Mungu wetu kwa sababu wataendelea wakisaidiwa na wewe, wataendelea na nguvu zako, wataendelea na uwezo wako, na wataendelea kuona fadhili zako ikifanya kazi katika hii familia Mungu wetu. Wabariki, waongozage, waonekanie kila wakati, ili Mungu wetu wakati wowote upendo wako uwe mwingi katika maisha ni mwao, na ili Mungu wetu wapate kupaa juu katika hii maisha Mungu wetu. Na wabarikisha nikiwa mtumishi wako, na nena baraka zako ile haileti huzuni katika roho zao, na nena baraka zako ile haileti huzuni katika kazi zao, ile baraka zako haileti huzuni katika familia zao, ile baraka haileti huzuni katika kazi ya mikono yao. Mungu wetu, na nena hiyo baraka iendelee kuonekana na kusikika katika maishani mwao Mungu wetu. Ndio jioni ya leo Mungu wetu, fadhili zako na wema wako na utukufu wako wasingire kila wakati. Na barikisha siku ya leo, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. Naomba baraka zake Mungu wetu na fadhili zake nyingi na utukufu wake Mungu wetu uendelee kuhudumia roho zenyu kila wakati mnakumbuka baba wenu, rafiki yenu na ndugu wenu na baba na mzee, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Mubarikiwe na muinue na Mungu wetu. Amen. Asante sana, Mungu abariki.
Tupigie Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Sasa nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Amen, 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 amen. Sasa nataka Joseph akuje aweze kutoa vote of thanks. Joseph takuja. Alafu Nicholas utatuelezea hiyo nimekwambia. Joseph akimaliza dakika moja, Nicholas ata.
Bishop, waombelezaji wa hapa Mbithini na kutoka Murang'a na wageni kutoka sehemu za mbalimbali, na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Hamjambo. Kwa majina naitwa Joseph Koskei. Mimi natoka sehemu za Kapsabet, Nandi County. So huyu Musyoka ni rafiki yangu. Tena huo urafiki imeenda mpaka imekuwa ni undugu, mpaka imezaa kuwa undugu. So nashukuru sana juu wamenipea hii nafasi nipeane shukran, na tulijuana na Musyoka kwa muda mrefu sana, kama akifanya kazi kule Kisumu. Alikuwa anatusaidia kwa mambo ya kahawa. Saa vile alikuwa rafiki wa mzee babangu. So wakati babangu alivyoaga, tukaendelea na huo urafiki mpaka mwisho wa Musyoka. Kwa familia ya Musyoka tunawapa pole Pole zangu kutoka Nandi, marafiki na marafiki zangu pia wenye walinipea hiyo pole niwaletee. Kitu ya pili ni kwamba Musyoka alikuwa close friend sana, alikuwa kama familia. Juu yeye kila mara huwa nikija huku, nimekuja huku kitu mara moja, hii ni ya pili na yenye tunasema pole. Siku ya kwanza tulikuja kwa Nicholas juu ya sherehe, haikuwa ni kitu kibaya, ilikuwa ni sherehe. So Musyoka alikuwa ananipenda sana kama kijana yake, kama ndugu yake, juu kila jambo kibaya ama kizuri huwa ananieleza. So tunataka tumwambie Musyoka asafiri salama, wenye tumebaki tuige mfano wa marehemu Musyoka. Juu Musyoka alikuwa mtu friendly, alikuwa mtu wa watu, alikuwa mcheshi, tena pia alikuwa ni mja Mungu. So tuna celebrate life yake juu Mungu anajua kwa nini yeye atuondokee. So Musyoka alikuwa ni mtu wa watu. Nikimalizia vote of thanks, napenda kushukuru kanisa kwa kazi yote yenye walifanya tangu Musyoka alipotuacha. Tunaambia kanisa pole na tunashukuru pia kwa mkono yao, tumeiona na tunawapa asante. Mungu awabariki, awapee baraka zake na waazidishe. Wa pili ni marafiki. Napenda kuwapa shukran marafiki wa Musyoka. Juu Musyoka alikuwa mtu wa watu, kila mmoja alifeel hiyo kuondoka kwake, na haikuwa rahisi vile, but warafiki walikubali na wakasema liwe liwalo, hiyo ni njia ya kila mtu, na walitoa mkono yao na tumeiona mpaka wa sasa. Ya tatu na ni wa maana sana ni familia. Napenda kuwapa familia shukran kwa uvumilivu na kwa chochote chenye kilitokea tangu huo wakati mpaka hii tunapokamilisha safari ya ndugu yetu Musyoka. Tunawapa pongezi kwa upole yenu, uvumilivu na pia kuweza kuorganize mwendo wa ndugu wetu Musyoka mpaka penye tumefikia. So kuliko ni seme mengi, wacha ni waachie hapo. Mungu awabariki, mwende musalamie makwenu na mpeane salamu. Asanteni.
Tumpigie makofi Joseph. Kabla hatuja ingia kwa hiyo kipindi kingine, kuna dada moja amefika, dada wa Blessing, sister to Blessing ambaye amekuja, tukitaka kupatia nafasi hii atusalimie na aseme neno moja. Tumpigie makofi anapokuja. Kimaliza Nicholas utasema neno moja, alafu tupatie Bishop aweze.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mi kwa majina yangu ninaitwa Stella Nzilani wa Mulatia, ambapo baba yangu ni ndugu ya Musyoka. Na kwa kusema ukweli, ninajiita wa Mulatia, lakini ninajua Musyoka ni baba yangu. Nikiongea hivyo, mama yangu mzazi, ambao my biological mother, died 1995 tarehe 1 mwezi wa 8 at Machakos level 5. Na kama tarehe 20 za Julai the same year, mama yangu na baba yangu walipigia huyu mzee kwa sababu alikuwa msaada sana kwa maisha ya hiyo familia. Na mama yangu akaambia huyu mzee ambaye ametuacha kuwa mimi Jacob ninakufa, ninaacha watoto 6, vijana 2 na wasichana 4. Mulatia ni mwanaume, anaweza oa tena, lakini ninaomba hata nikikufa watoto wangu Jacob wasikaiona shida kama uko hai. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alitupatia ngoa ambao alitupenda na upendo wa kweli, si ule wa kuongea. Since 1995 huyu mzee hajaiacha hiyo familia yetu mpaka saa nikakuwa mkubwa, nikapata kwangu. I never used him to call him uncle. Nilikuwa namuita dad. Nilikuwa namuita daddy kwa sababu nikimuita alikuwa pale. Aka make sure tumesoma na tumekaa vizuri. Surprisingly, mama yangu kukufa after 1 year, our elder brother died with road accident. The same day, the following day, my dad now passed away. Niambieni huyo mzee alikuwa nani kwangu? Niko na dada yangu hapa. Kuja udhibitishe hiyo maneno ninaongea kama ni kweli. Ni kweli tuliachwa na wazazi. Tulikuwa na baba yetu. Ula alisimama na sisi. Tumeachwa na nani? Nashukuru niko na mama yangu Janet. Wakati alikuja kwetu alitupokea kama watoto wake. Mungu akubariki sana mama. Dad has gone, but we'll be there for you. You will find so many obstacles in this world, but God has a good purpose for you in this world. Maisha haijaisha mama. Kuna Mungu. Tuliachwa tukiwa wadogo na tuko na tutazidi kukaa. Utakaa kushuhudia mengi na mema. Yote utakutana nayo yakiwa mazito, uyaachie Mungu. Mama yangu utajipigania. Wachia Mungu akupiganie. Do what is you know is right for you. Usikwase Mungu wako. Tutakuwa nyuma yako. Blessing will be there for you as your big sister. Niko na dada zangu wengine wajaweza kukuja wawili na ndugu yangu mmoja. Wakati ndugu yangu tunafuatana, mwenye ninafuata alikufa. Ango aliacha kazi, aliomba ruhusa aende mazishi kwa sababu ya maneno mazito aliambiwa na wazazi wangu wakikufa. Akaambiwa akienda atafutwa kazi, na akasema ni sawa, akakuja. I counted my dad in my life. Sijui, Mungu nitie nguvu tu.
Sijui tutatoa baba mwingine wapi kama Jacob. Sijui tutamtoa wapi.
Jipe moyo, God is there for you. Thank you for those ones.
Bwana asifiwe. My sister, take heart. God makes a way where seems to be no way. Have faith in him and you overcome because he overcame. Nafikiri kwa wakati huu nataka kwa wale ambao mlikuja, mlitumia njia ndefu. Kuna njia ambayo ni fupi, mkirudi, mkifika Mbitini mtaenda straight, muende mshike lami. Hii mlipita Nzangathi ni long na ni rough. So mpitie hiyo njia ambayo ni fupi na mtafika salama. Ni possible kwa sababu nimekuwa nikitumia gari yangu kufika hapa. Allow me, MC, I want you to recognize only three people who were of great help to us. Nasema nini? Nimeomba ruhusa nitambue watu ambao wamekuwa kwa msaada sana sana kutayarisha haya mazishi. Wa kwanza ni ndugu yangu mkubwa, our firstborn, John. Huyo ndio firstborn wetu, akifuatwa na yule ambaye anamfuata. Wamekuwa wa msaada sana kutayarisha hapa, ya kwamba wako na familia zao na waliacha familia zao, wamekuwa wakilala hapa na wako na watoto. Wamekuwa wakifanya kazi siku na mchana. So tumekuwa nao hapa every day. Mtu wa pili nataka kumtambua ni Joyce na Muleche. Simameni. Hao wamama wakiwa wawili wamekuwa wanacover 4 kilometers every day. Na huyu mmoja ako na shida ya mguu na amekuwa akitembea. I was surprised that one day I had to escort them, nikawabeba na gari. Na nilienda for more than 30 minutes, you can imagine, 30-40 minutes ndio wafike sehemu wanatoka. Na wamekuwa wakikuja mpaka wanafika hapa, wamekuwa msaada kwetu. Kuna ndugu mwingine nafikiri ameenda, hata yule ndugu ako pale, ameoa kwa Joyce, amekuwa wa msaada. Kwa hivyo feel all appreciated. Tena Monica, wakati ndugu zangu wamekuwa wakilala hapa, amekuwa anawashughulikia kuwatengenezea breakfast na kuja kuangalia hata lunch. Amekuwa anapika, tunakuja hapa tunakula hapa. Kwa hivyo mjisikie umepewa shukurani nasi kama familia ya Janet, na kila mmoja wetu feel all appreciated by all of us. So as a family of Janet, we feel humbled and feel encouraged. Anytime you need us, call on us. We'll be there for you, and God bless you. Thank you.
Thank you, Nicholas. Kwa mwisho, nataka kuuliza tu kama kuna alikuwa kutoka Geso family amefika? Okay. Si atatusalimia tu dakika moja, just less than a minute tafadhali. Tusalimie.
Mwatinda ata? Yesu ataiwe. No, sitaki kuongea maneno mingi because of the time factor. Nimepatiwa dakika moja tu ya kuongea. Sijui ni kuongea ama ni kusalimiana. Dakika moja ni ya kusalimiana tu. So sitaki kuongea maneno ya my brother here. This is my cousin. Na kwetu ni upande wa Katulani. Na si vizuri, my father ni mzee ambaye ako na miaka mingi sana. Nilimwambia maneno ya huyu ametuacha mpaka niliona alihuzunika sana because he is the man who was linking us, kutulink na wale watu ambao wako Endau. Chenye aliniuliza baba yangu, anangu linyake no athu mtu wake no azobie. So hiyo ni yake nyumbani, sitaki msikie. Si sawa sawa?
So Madam Janet Monica, nafikiri you have a very great support from our family. Me, I come from a very big family. Nimefanya kazi ya serikali, naelewa na maneno vile inaendanga. Lastly, my kazi nilimuona 2018, nilikuwa nafanya kazi Karatina, Sagana State Lodge, kama mnaijua. Si Sagana ya mchele. Kuna area inaitangwa Sagana State Lodge, iko Karatina huko ndani ndani, kama unaelekea kwa Mount Kenya. Si sawa sawa? Nimekuja na bibi yangu. Ndwikango because nafikiri it is very normal to be accompanied by your wife, kwa sababu mkioana mnakuwa kitu kimoja. So this guy was a man and a half. Nilikuwa namuona tu akifanya fanya maneno yake ya kuoa huyu msichana. I was very young by that time and he really stood on his ground kabisa, alijisimamia yeye mwenyewe kabisa, niliona. And it is very sad that the mother ambaye alikuwa anategemea huyu kijana yake hajakuja hapa kuzika mtoto wake. Hiyo ni makosa sana. Mnasikia? Amwaitu ni mukuigua. So mwana waku atwa mwitu mwende. Mwaigua? Mwana waku amake decision mwikata. Mwende nundu ngwiyo. Aitwa mwitu ya. Amutwe in the right way, amutwe kanisani. Na kila kiwetetwe Biblia, in the Bible, chenye kimesemwa na Mungu mwenyewe ambapo kinaweza tenganisha bwana na bibi yake. Sio kifo, kuna maneno ingine. Divorce, mjuangi kitu inaitangwa divorce. Haya. So tuinagu madam, tutakushika mkono. Sisi we are not very poor like that. Tunaweza tutakusaidia tu. Unasikia? Tutakusaidia. Bishop usio na wasiwasi, huyu ametoka mahali ambapo familia ni kubwa, tuko na watu wengi and our family is very big. Tukikuja hapa tutakuwa more than 300 people. Ni vile the way we received that information haikuwa very clear, because mimi mwenyewe nilipigiwa simu na mtu akaniambia kuna my brother amekufia Murang'a. Sasa nikajiuliza ni brother gani? And then the name was also not very friendly to the family. Alikuwa anamuita Musyoka. Sisi hatumjuangi kwa hiyo jina. Tunamuitanga Ngwio huko kwetu. Because amelelewa kwetu miaka mingi sana na my father. Tumuita Ngwio. No kwaje? So tukakaa, then on Wednesday nikapigiwa tena na another lady this week. Ambia ibe mundu netiwe kuya Murang'a na mundu ucio nitamutie nyondo. Nikithe ati izundu witawa. Kuma Muthale, ilipigiwa na mtu kutoka Muthale upande wa Mwingi. So mimi nikajiuliza inaweza kuwa ni Ngwio, wacha nipigie Ngwio namba yake, ndio nijue kama ni mtu ambaye anamuelewa ama ni nini. I called the number ya Ngwio na ikaingia. Mama akachukua. Then it was a very sad news. Ay, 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 ay. Ah, ndabia ambia we kune Ngwio na Ngwio ni wetu twende no prepare mathiko. It was very sad. Just the other day, very sad indeed. Lakini Mungu ni mwema na chenye huwa kinatendeka huwa kinatendeka with a reason. Si sawa sawa? Uko na mtoto, uko na wale watoto wengine sijawaona hapa. The other, because Ngwio ako na watoto wengine nafikiri watatu. Si ni watatu? Kijana na wasichana wawili sijawaona. But unfortunately, once you are born a man, be a man. Mnasikia? Once you are born a man, be a man. Nimeona nini, sikitiko kubwa sana. Mtoto mmoja hapo ni kijana na